Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikuombe uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Leo nitazungumza kile ambacho Bwana amenifunulia. Leo ni tarehe ya 20 ya mwezi huu wa 5 na mwaka ni huu wa 2024. Bwana akanichukua katika ulimwengu wa roho kwa njia ya ndoto, na nikajiona niko katika eneo fulani hivi la hapa Arusha, na hilo eneo ilikuwa ni nyumba ya rafiki yangu au rafiki yangu ambako anaishi kwa wazazi wake, kwa maana ya baba yake na mama yake. Kwa hiyo nikaona niko mimi pamoja na baadhi ya ndugu zangu wakiwemo wadogo zangu wako mahali pale, na mimi nilikuwa nao pale pale. Na ghafla katika kukaa pale nikaangalia upande wa kulia, nikamwona rafiki yangu wa zamani na yeye amekaa kwenye nyumba ile ile, na nikaona kabisa akawa ameagizia aletewe chakula, na chakula kile nikaona yalikuwa ni kama maharage fulani hivi pamoja na chapati. Kwa nikaona kweli amekaa pale akawa anakula kwenye dawati. Madawati yale ya miaka ya nyuma, miaka 2004 kuteremka huko chini, sio ya sasa hivi haya 2004 au 2002 kwenda huko chini, ndio yale. Amekaa pale akawa anakula, lakini akawa alivyoniona akawa kama amejikausha fulani hivi, kama ameangalia pembeni hivi. Kwa hiyo nikaona mazingira yale, na hapo hapo nikaisikia sauti ya Mungu ikisema ndani yangu, ondokeni kwenye nyumba ya watu, msikae kwenye nyumba ya watu, kila mmoja aende akae katika nyumba yake. Lakini huyu mmoja ambaye alikuwa amegeuza shingo pembeni kwamba hataki tumuone, Bwana akaniambia yeye muache, lakini ambia hawa ambao uko nao waondoke katika nyumba ya watu, msikae kwenye nyumba ya watu, panaweza pakatokea tatizo la aina yoyote na nyinyi mkahusishwa au pia mkasingiziwa uwizi na kadhalika. Kwa hiyo msikae kwenye nyumba ya watu, kakaeni kwenye nyumba ya kwenu, au endeni mkakae nyumbani kwenu. Basi baada pale nikawaambia wale wenzangu, bwana, tuondoke hapa, sio mahali sahihi, tuondoke. Hawa wadogo zangu wakanisikia kweli, tukaondoka. Na baada ya hapo nikaona kuna tukio ambalo linafanyika katika mji huu wa Arusha, katika huu ulimwengu wa roho, kama tamasha fulani hivi ambalo linafanyika. Na hilo tamasha lina mchanganyiko, mambo ya Mungu na mambo ya kidunia, yani yana mchanganyiko, mambo ya Mungu na mambo ya kidunia. Kwa hiyo mdogo wangu akaniambia kuna tamasha ambalo liko pale mjini, litafanyika siku fulani. Kwa hiyo hebu tuwaambie watu tukahudhurie tamasha hilo. Kwa hiyo na mimi nikawa nataka kuhudhuria tamasha hilo kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, lakini ndani nikasikia kwamba hakuna usahihi katika hilo tamasha, kwa hiyo usihudhurie. Kwa baada ya pale nikashtuka, na naomba unisikilize napokwenda kutafsiri haya maono. Watumishi wa Mungu, naomba mnisikilize kwa makini sana, au wale ambao ndani yenu mmesikia wito wa kuitwa na Mungu, naomba mnisikilize kwa makini sana, nitawasaidia hapa. Hili ni jambo ambalo hata binafsi yangu limenisaidia miaka ya nyuma sana, mpaka leo hii niko hapa na nazidi kumtukuza Mungu. Unisikie vizuri. Ukisoma kitabu kile cha Waefeso 4, ukianzia sura ya kwanza nasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Huyu ni Paulo alikuwa akiambia wanafunzi wake au watumishi wa Mungu kwamba enendeni kwa kuzingatia wito wenu mlioitiwa. Nini maana ya hii ndoto? Nini maana ya haya maono? Watumishi wa Mungu, tembeeni katika wito mlioitiwa. Bwana amekuita katika uchungaji, amekuita katika ualimu, amekuita katika maombi, amekuita katika sala. Bwana amekuita katika utume na unabii na uchungaji, au Bwana amekuita katika ukuhani wa kifalme, ingawa kwa sasa hivi huduma ya ukuhani ilishamalizwa na Yesu. Sasa hivi tuna huduma ya upatanisho. Kwa hiyo kuna wito ambao Bwana ameweka ndani yako. Mungu anataka utembee katika wito wako. Watu wengi wapo kwenye wito za wengine. Bwana ameniambia leo tena kwamba tokeni kwenye wito wa wengine. Kuna watu mmekaa kwenye wito wa wengine. Ni kweli Bwana amewaita, lakini hamko nyumbani kwenu, mpo kwenye nyumba za watu.
Kuna kabisa mtumishi wa Mungu, yeye ameitwa kwa ajili ya mambo ya kifalme, lakini anafanya ukuhani. Hiyo ni nyumba ya watu. Kaa kwenye nyumba yako. Kuna mtu kabisa yeye ameitwa kuwa mchungaji, sasa amekuwa nabii, prophet. Toka kwenye nyumba ya watu, kaa kwenye nyumba yako. Kabisa mwingine Bwana amemuita kuwa aposto, lakini mchungaji, umekaa kwenye nyumba ya watu. Kabisa mwingine ameitwa kwa ajili ya kushughulika na mambo ya kisiasa, lakini unamkuta yupo kanisani anachunga kanisa. Toka huko, kaa kwenye nyumba yako. Bwana ananiambia hivi, mmekaa kwenye nyumba za watu. Watumishi wa Mungu, mnisikilize na mnielewe. Kuna mtu kabisa Bwana alimwambia aingie CCM, sio aende akapigia watu makofi. Kaambiwa aende kule labda akawe mwenyekiti wa tawi ili nguvu ya Mungu iingie tawini, lakini ameenda kule ni makofi tu hivi. Pakiongelea vitu vizuri makofi, vya ovyo makofi, yaani hivi tu hivi tu hivi tu. Kwa nini? Amekaa kwenye nyumba ya watu. Nisikilize watu wa Mungu ambao mko CCM, mmeingia CCM huko, hamjaenda kupigia watu makofi. Watumishi wa Mungu mlioko Chadema, hamkwenda Chadema kwenda kupigia mtu makofi. Watumishi wa Mungu mlioko ACT, mnisikilize, hamkwenda ACT kwenda kupigia watu makofi. Kuna watumishi wa Mungu mnafanya kazi pale Ikulu au katika mawizara haya, wizara ya afya, miundombinu, wizara sijui ya ardhi, au wengine ni wakuu wa mikoa, wengine wakuu wa wilaya, wengine ni ma-DC, wengine ni wakurugenzi, lakini nyinyi ni watu wa Mungu, hamkwenda hapo kwenda kumpiga mtu makofi. Mmekwenda kufanya kazi ya Mungu. Bwana ananiambia niwaambie, tokeni kwenye nyumba za watu, msifanye wajibu ambao Mungu hajakupa. That's why hata kama ni wajibu unapewa na mtu yoyote, jambo la kwanza uangalie, je, upo kwenye ajenda zako za kimungu? Upo kwenye ajenda zako? Kama hakuna, usiingie huo wajibu, usiingie. Vijana wa leo, watumishi wa Mungu wa leo, mmeweka tamaa za hela mbele, mmeweka pesa mbele, mmeweka mali mbele, na mkamwacha Mungu, na Mungu naye amewaacha. Bwana ananiambia niwaambie, tokeni kwenye nyumba. Tafsiri ya kwanza. Ya pili, nikaona kuna tamasha, na tamasha hili lina mchanganyiko, na kuna mambo ya Mungu na mambo yasiyokuwa ya Mungu. Bwana akaniambia msijichanganye, ni mitego ya shetani hiyo, msijimiksi, msijichanganye. Kuna watumishi wa Mungu hapa mnajimiksi, mmewekewa mtego na ibilisi. Kwamba huu, yani hii ndio yenyewe, hapa hapana shida. Na kwenye maono kabisa, ile tamasha lile lilikuwa ni tamasha la muziki. Nilivyoona ilikuwa ni tamasha la muziki. Alafu kuna muziki wa duniani na wa mbinguni. Ukitafsiri katika mwili, wimbo maana yake ni mahubiri au mafundisho, au pia yaweza ikawa ni tamasha kweli. Maana tafsiri za ndoto ziko mara mbili. Tafsiri ya ndoto inaweza ikawa vile vile kama ulivyoona, au ikawa ina tafsiri. Sasa Bwana ananiambia niwaambie, msiwe na kujichanganya. Angalieni kwanza ajenda zenu. Je, katika wito wako ambao Mungu amekuitia na anakuhitaji uenende sawa sawa na inavyostahili, je, hizo ajenda ambazo zinakujia zipo ndani ya wito wako? Kama ndio, nenda kabisa. Nikaona mdogo wangu ananiambia kwamba tena kuna rafiki yangu fulani ameandaa gari yake, na huyo rafiki ni mlevi kweli. Huyo rafiki ana kinywa kichafu, ni mtukanaji matusi, yani hafai kabisa. Anaambia yeye ndio atatoa gari yake atupeleke kule. Huyo bwana yeye kiuhalisia ni muda wote amelewa tu, muda wote amelewa tu. Bwana anaambia kwamba msijichanganye, siingie huko, msijichanganye. Na mimi niko mahali hapa nikwambie wewe ambaye Bwana amekuita, kaa kwenye wito wako. Kaa kwenye wito wako. Mungu amekuita kuwa mchungaji, jifunze kwanza uchungaji, uelewe, ujue. Mungu amekuita kuwa nabii, Jifunze unabii kwanza, usiende usikimbilie kwenye unabii. Jifunze kwanza huo unabii uelewe. Amekuita kuwa mwalimu, jifunze kwanza. Bwana amekupa roho ya kinabii, jifunze kwanza. Kuna watu ambao wana roho ya unabii lakini sio manabii. Mfano mimi nina roho ya unabii lakini sio nabii. Roho za unabii huwa ni za muda tu, ni za kipindi, ni za kipindi tu. Bwana asifiwe sana. Msijichanganye. Bwana anaambia msijichanganye, msijichanganye. Huo ni mtego ambao Ibilisi ameweka mbele yenu. Shetani ameweka mbele yenu ili muingizwe katika malango ya kuzimu, na mtaingia kama hamtanisikiliza. Msijichanganye. Bwana asifiwe sana. Nikaona bwana mmoja naye akaenda nyumbani kwake, alafu akapiga mitaro mitatu. Mtaro wa kwanza, wa pili, alafu wa tatu mtokea huku pembeni huku nyumbani kwake au nyumbani kwao. Bwana akaniambia ni sahihi kwa hii mitaro, lakini ilifaa iwekewe mabomba alafu ifunikwe. Yaani ile mitaro ilikuwa ni ya maji, lakini wao wakaachia wazi, alafu chini wakatia zege. Kumbe ilistahili waweke bomba za maji zipite chini, alafu wafunikie, alafu juu pakae vizuri. Hapo sitafsiri hapo. Lakini nini maana yake? Au ujumbe ni upi? Mafundisho mnayoyapata yasiyoendana na wito wenu, mnakwenda kuharibu nafasi zenu. Ndio maana unasikia kabisa mtu anajiita mimi ni mtume na nabii. Hiyo ni crisis ya identity. Huo ni mpasuko katika kujitambua. Mimi ni mtume na nabii, mchungaji na mwalimu. Haiwezekani, hivi vitu hamna. Kwenye Biblia vitu hivi hakuna kabisa, hakuna. Unakuwa mchungaji, unapewa roho ya maombi, unapewa roho ya maarifa, unapewa roho ya hekima. Sasa huwezi kuwa mchungaji na hekima, haiwezekani. Mchungaji mwenye roho ya uponyaji au mwenye karama ya uponyaji, mchungaji mwenye karama ya unabii, mwalimu mwenye karama ya unabii, mtume mwenye karama ya unabii, au nabii pia mwenye karama ya kinabii pia. Mnisikilize vizuri. Hizo ni crisis ambazo nyingi naziona pia kwa baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wamenitangulia, wamepitia hiyo crisis ya identity. Yaani mimi mmoja nawezaje kuwa na ID mbili? Haiwezekani. Kaeni kwenye nafasi zenu. Amesema kwenye Waefeso 4 mstari wa kwanza anasema mwenende kama inavyostahili wito mlioitiwa. Enenda kama inavyostahili wito wako ulioitiwa. Umeitwa kwenye biashara, fanya biashara. Umeitwa kwenye huduma, fanya huduma. Umeitwa kwenye ufalme, fanya ufalme. Barikiwe sana.